Wapenda michezo wako pande mbili, wako Simba, wako Yanga. Katika milioni 60 katika nchi ya Tanzania, toa milioni 25 wanapenda Simba, milioni 25 wanapenda Yanga, milioni 10 hawana timu. Hii milioni 25 wanapokuwa wameingia barabarani ni hatari katika dunia, katika nchi. Wanataka kuhatarisha amani. Hakuna mtu anayekataa kufungwa. Tumefungwa goli 5 bado tumeridhika. Tumefungwa goli 2 tumeridhika. Kinatuma kwamba hizi goli mbili, goli moja tuwafungwa sio goli, tumeonewa. Na kwa nini penalti zetu tunyimwe? Na wakati zile penalti wafanyiwa foul wachezaji wa Simba, refa yuko hapo hapo anaona. Hakuchukua action yoyote kwa kufuata maelekezo. Sasa hii inahatarisha amani. Tunamuomba Mama Samia, mpenda michezo, mwanaharakati ambaye anayewapenda wananchi wake, tunaomba awaambie mawaziri wake wajirekebishe. Ndugu Mwigulu Nchemba, yeye ni waziri wa fedha. Fedha zetu za Watanzania yeye ndo anamiliki. Haiwezekaniki Mwigulu Nchemba unafanya kazi za serikali halafu huku unakuwa mdhamini wa klabu. Haikatazwi kuwa na klabu yako moja, unadhamini vilabu vinane. Hivi ndugu zangu waandishi wa habari, nikuulizeni, mimi wewe nikudhamini, nakupa nguo, nakupa shati, nakupa viatu, nakupa suruali, nakupa pesa, utanipinga nitakayotaka kuifanya? Kwa sababu ukinipinga nitakunyima. Na ndivyo alivyofanya GSM. GSM hakuja kuongoza mpira, GSM kaja kuharibu mpira katika nchi ya Tanzania. Alafu TAKUKURU inakaa inaangalia, hawataki kuchukua action yoyote. TFF wanasigina katiba yao wenyewe. TFF wanasigina kanuni zao wenyewe. Lakini Mheshimiwa Karia hakuchaguliwa na wanachama wa Yanga tu. Tulikesha siku kucha kumchagua Karia. Tunafanya kampeni kumtangaza Karia. Watu wa Simba na wa Yanga. Leo hii haya yanatendeka Karia kakatu wakati ndio rais. Unapokuwa rais wewe, maana yake una dhamana kubwa. Amekaa anaangalia. Haki haitendeki katika nchi, katika masuala ya mpira, yeye anaangalia. Leo wanachama Simba wachukie, wanachama wachukie, wapenzi wachukie, wakereketwa wachukie, kutakuwa na amani katika nchi? Hutaka kufanyika maandamano, tumaziwa sisi kama wazee. Hatuhitaji tufanye maandamano, vyombo vipo, serikali ipo. Kwanza tupeleke kilio chetu kwa upande wa serikali, tukishindwa basi tutaachia. Kwa hiyo tunamuomba Mama Samia, tunamuomba sana mzazi wetu. Yeye ni mlezi wa watoto, yeye ni baba, yeye ni mama. Aliangalie hili. Na hawa mawaziri kama hawakujisalimisha, tutawataja moja baada ya moja, tunawajua. Tunaomba Mheshimiwa Jemedari Mama Samia Suluhu Hassan, hili liangalie, usilifumbie macho. Linaweza likaja likahatarisha amani ya nchi. Mtu yoyote ambaye akifungwa katika misingi ya uhalali hawezi kulalamika. Mpira una mambo matatu, kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kudraw. Mtu alalamiki, lakini unapomuonea nafsi inauma.
Tumefungwa goli 5 mwisho.
Na mwanadamu nafsi inapoumwa unaweza kuchukua maamuzi yoyote. Hatuhitaji tufike huko. Kilio chetu tunakipeleka kwa Mama Samia. Kilio chetu tunakipeleka kwa waziri mwenye dhamana ya michezo. Hili aliangalie.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unapotoa kauli yako kinywani, maana yake imetoa serikali. Amekwenda katika sherehe za Yanga, anawathibitishia Yanga kwamba nyinyi ni mabingwa, hakuna timu yoyote kuchukua bingwa. Kama makamu wa rais unaongea hivyo, hiyo ni kauli ya serikali. Sisi twende wapi? Ina maana Simba ya watu wa Burundi, Simba ya watu wa Malawi, sisi wote ni Watanzania. Kwa hiyo tunamuomba mama, tunamuomba sana mzazi wetu, tunamuomba sana kwa heshima na taadhima kwamba hili akae awaite mawaziri wake waliangalie kwa macho mapana. Baada ya kusema hayo, na bisha wenzangu.
Mwaka jana wamechaguliwa waamuzi 90 katika Afrika. Tanzania hamna hata mmoja. Nikashangaa kwa nini watu mbona wana kadi za FIFA. Sasa kwani hakuchaguliwa hata mmoja? Unaona, nilishangaa sana kitu hicho. Sasa hivi ndo nimepata jibu. Unaona, kumbe sisi hatufai, hata Afrika yote inatujua kama sisi Tanzania hatufai kuwa katika urefali wala katika ulainzimeni. Tunabebana tu wenyewe kwa wenyewe, lakini katika huko juu hatueleweki, hatuthaminiwi. Na ukiangalia kweli AFCON ni watu 90, marefali na waamuzi Mtanzania hayupo hata mmoja. Jibu sasa ndo linaonekana. Tusicheze mpira namna hiyo. Inakuwa hata maana ya dabi hatuijui maana yake nini dabi. Tunaiangusha dabi yetu. Sisi ndio tunajaza uwanja, wanachama wa Simba na Yanga na wapenzi, na sisi ndio tunaleta hela na tunaleta pesa na kila kitu. Sasa tukifanya hivi tutaendelea vipi? Watu wa Simba watakuwa hawaji mpirani kama mnavyotaka. Watakuja wachache, wawili, watatu, ndio mtakuwa mmefanya nini? EF inaweza kujaza nini? Kujaza mamilioni ya pesa. Kama juzi tuliingia karibuni watu milioni 60. Unaona? Lakini sasa nchi hii tunaipeleka wapi? Tunachukua siasa tunaleta katika michezo. Hii ndio tabu. Unaona? Watu wamesoma, wameenda shule, lakini wanafanya mambo kama vile shule hawajaenda. Yanga nini? Mawaziri nini? Wote si wasomi tu kama watu wengine, wakitoka wao wanaweza kuingia watu wengine. Tunachotaka sisi mpira. Wasiweke ubinafsi. Mpira uwe chombo cha mtu yeyote, kwa sababu mtoto anapozaliwa sasa hivi ukimwambia Yanga ndio kila siku inachukua ubingwa wao, basi Simba tena inakuwa hawana wapenzi, kwa sababu wale sisi tuliozeeka tutakufa, watakuja vijana na watakuja watoto. Sasa mwishoni utakuta hatujazi uwanja tena kwamba nusu kwa nusu, itakuwa Simba nini theluthi moja, Yanga theluthi tatu. Sasa tutakuwa tumefanya nini? Tunaomba sasa TFF wa binafsi sana na sio watu wazuri, kwa sababu hawana msimamo, wanayumba. Unaona, hawakukaa kama TFF. Mbona wamepita pale viongozi wengi, marais wengi, wakina Leodegar Tenga wamepita pale na wamecheza mpira katika Yanga, mbona hawakuwa hivyo? Simba anashinda na Yanga anashinda, wache wacheze kusudi wapenzi tupate wengi na pesa tupate nyingi na kila kitu tupate wengi. Wache wacheze mpira, anayefungwa hata akikaa nyumbani anajua kweli jana nimefungwa. Simba na Yanga wanafungana kila siku. Tushawafunga goli 6 na wao washatufunga goli 5. Zamani Simba na Yanga walikuwa wanazikana. Sasa hivi wamekuja watu yani kutoka wapi sijui huko hata hawaeleweki. Simba wanaifanya kama kitu gani na Yanga wanaifanya sijui kama kitu gani, mpaka wanachama wapenzi wamekuwa kama maadui sasa hivi. Hatutaki kuwa kama maadui jamani, tunataka tuwe kama ndugu na upinzani ulete tija. Ukifungwa Yanga unakubali umefungwa, ukifungwa Simba unakubali umefungwa. Mnaenda kwa marefali kuwaonga ndio iwe nini? Hiyo inakuwa dhamiri ya mtu mmoja. Sikubali kama Watanzania au waandishi wa habari hapa, mpaka watoto wenu mnaozalia wanakuuliza Mimi na mjukuu wangu pale nyumbani, ukija tu mgeni anakuuliza shikamo, we Simba Yanga? Unaona? Akisema mimi Yanga, kama Yanga basi bibi unamuona huyu mtu mbaya, huyu Yanga. Sasa isifikie vile mpaka mtoto mdogo amuone Yanga mtu mbaya au amuone Simba mtu mbaya. Tuwajenge mpaka familia zetu. Asanteni.